Mungu amewaumba binadamu na kuwapa kila mmoja kipaji chake. Kipaji alichopewa ni uchoraji. Kipaji chake kimewavutia watu wengi, si Tanzania tu bali duniani kwa ujumla. Shukran kwa mtandao wa Instagram. Chriss amepata umaarufu kwa kuchora picha za mastaa wakubwa Tanzania na kwingineko. Lakini kutokana na kuchora picha zinazokaribiana kwa kila kitu na picha halisi za mastaa anaowachora, mastaa wengi walizipenda na kuzipost kwenye akaunti zao za Instagram. Chriss ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM na anasoma Mechanical Engineering. Karibu mfahamu zaidi. Ndio Zetu.
Wazee wa kazi ndio zetu, ndio zetu, wanamume ndio zetu.
Kipaji, yani kusema kweli, kati niko mdogo nilikuwa na ile kuchora chora nini ya, afu my mom ni mwalimu na alikuwa anapenda sana, anafundisha nani primary, kwa hiyo amenipa sana hizi picha labda anazotumia kufundishia kule, nikawa namchorea chorea, so automatically nikawa napenda nani kuchora. Lakini the first day yani namchora yani mtu halisia, na nilikuwa ni form 5.
Okay.
Yeah, form 5 ndo nimewahi mchora mtu wa kwanza kabisa, nilimchora watu wakawa wamemrecognize, lakini bado nikawa yani bado sikuwa kama sijakiweka kama ndo priority kubwa. Nilipofika chuo mwaka wa kwanza na penyewe nilichora chora kidogo, lakini chuo nimeanza 2012. Ya, ila 2012 pale ndo Instagram ilikuwa inaanza pale nimekuwa nimechora chora, lakini the day kuna this picture alikujaga kulipost nani Jokate. Sasa alipolipost pale ndo nilipata followers actually, ndo nikagundua sasa kama people wanapenda hii kitu. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nachora tu, sijui kama watu wana enjoy or what. Baada ya hapo sasa ndo nikabidi niwe serious kidogo, kwa hiyo ikabidi nifute zile post zingine, nikachange title, nikaanza kupost sasa hivyo ma celebrity. Hapo actually mwanzoni nilikuwa nachora na penseli tu kawaida. Kuna my friend mmoja tulikuwa tuna, yani ni kama nilifahamiana naye toka niko chuo, lakini ni kwenye nani mtandao, sio ile live. Kwa alikuwa anachora picha ananitumia na mimi nachora namtumia. Sasa baadaye mara nyingi alikuwa ni labda ese kama amemchora, assume labda amemchora Nio amenitumia. Na mimi nairudia hiyo picha nachora, alafu namwambia labda ulikosea hapa. Sasa mara nyingi nilikuwa nakuwa best kuliko yeye. Kwa hiyo alipoona hiyo kitu alikuja akaja kudownload picha moja hivi imechorwa na peni kwenye internet akatuma. Sasa akufuta ile jina. Kwa hiyo mimi nikaangalia sasa huyu mtu mbona ame advance faster, yani alikuwa anachora pua hapo imekuja ameenda hivi na nini. Kufuatilia ile ndo nikamgundua, yeye ndo nikaanza sasa kuangalia kwenye net hizi picha wanazochora na peni nini.
Okay.
Ndo nikawa sasa inspired kuanza kutumia pen.
Wasanii wa nje aliyowachora Chriss na wao wenyewe kuziposti picha zao kwenye Instagram ni pamoja na wasanii wa R&B wa Marekani Ne-Yo, Monica, bila kumsahau star wa Nigeria Wizkid.
Wizkid, unajua watu walirecognize sana ya Ne-Yo, lakini Wizkid anapendwa anaishi sana kuliko Ne-Yo. Because at the moment Wizkid amerepost, yani kuna baadhi ya maselebu hata siwezi kuwa mention, lakini walipenda hicho kitu, nikaona na wenyewe wamecomment, wamelike picha zangu, yani walini recognize kupitia yeah.
Kupitia Wizkid.
In short ni watu wawili ambao wameninani, Ne-Yo, Wizkid na Diamond pia naye. Before kwanza, kwa sababu mwanzoni kabisa naye Diamond alipost picha yangu. Nakumbuka siku ilikuwa siku ni Jumapili, naamka au nimeamka nilikuwa nimelala, nilikuwa na follow kama 600 hivi. Naamka hiyo saa ngapi sasa nikakuta follower wamefika kama 2000 mia ngapi. Sasa nikasema hiyo anajua. Kwa nikajua, nikasema hapa lazima kuna one picture itakuwa ipo reposted tayari.
Mtu kasha repost hapo.
Kwa nikaangalia nikagundua ni Diamond ameipost ya. Ni watu walio ni promote sana.
Okay.
Kipo Diamond. Alipotoka Diamond baadaye akaja kuna kipindi JB alipost naye akaiweka DP, aliweka kwa muda mrefu almost a year. Yaani ibaki kama mwezi mmoja hivi kamilishe mwaka.
Okay.
Wengine wananiambia mpaka sasa hivi amenitumia hiyo kwenye Facebook, ingawa bado sijaichungulia kuangalia.
Yeah.
Ni watu walio ni promote sana. Afu baada ya hapo na aliyepost picha zangu nyingi naye Jokate amepost nyingi. Baadaye akaja kupost Nio. Alipopost Nio watu of course wengi fani wangu wengi walifurahi, walipenda hicho kitu. Yaani kwa naye imekuwa recognized hadi nje. Kuna ambao wapo nchi za nje na wenyewe walikuwa wana comment kama tumekufahamu kupitia hivi tumefurahi. Baada hapo tena akaja kupost kwa Nigeria na wenyewe nimewachora wengi, nilimchora MRD alipost, nishawahi mchora huyu Waje alipost naye, Nikajaga kumchora Wizkid akaposti, alafu nikaja tena kumchora kuna huyu comedian anajiita Crazy Clone.
Okay.
Ya, naye akaposti hapo akanifollow. So kuna wa Nigeria wengine huwa yani napataga sana message zao. Yani wanajua mimi ni mtu wa kule. Of course wanaona nimechora watu wengi wa kule, kwa hiyo wengi unakuta message zao wananiambia si are you in Abuja?
Ah.
Mwingine si uko wapi? Kwa naambia no, sipo huko, nipo. Yani wengi wanajua ni Nigeria, nimechora.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa kibiashara nafahamu kwamba kila mtu, hakuna mtu ambaye hapendi kuchorwa akajiona sura yake hivyo hivyo kama ambavyo iko kwenye picha, na nafahamu kwamba umekuwa ukipata oda za hapa na pale na nini.
Yeah. Yeah.
Kibiashara, talent yako unaona inakunufaisha?
Somehow inaninufaisha. Siwezi kusema to large extent au to low extent, ila inaninufaisha somehow kwa sababu unapokuja kwenye biashara inakuwa utakuta kwenye peji yangu kuna muda mwingine unakuta nakuwa nimeweka namba, kuna muda mwingine wanazitoa.
Eh. Mm.
Sababu unapoweka namba usidhani kama itawatarget wote watakuwa ni customers.
Yeah.
Kuna wengine wanakuta tu mtu mwingine anakwambia tu, atakupigia tu, atakwambia oh, mimi napenda unavyochora.
Mm.
Mwingine anakwambia tunataka unifundishe. Yaani zinakuja vitu kama hivyo.
Mm. Eh.
Sasa mara nyingi mimi mtu akiniambia nimfundishe, huwa nawajibu tu kwamba inabidi upractice mwenyewe. Yaani kuchora kama una idea tu ya kuchora.
Mm.
Kipaji cha kuchora unajua ni tofauti na cha kuimba. Sasa vingine mimi sivijui, lakini ninavyojua kipaji cha kuchora, the more you practice ndo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikiangalia picha nilizochora ni recent hizi za sasa hivi na picha zangu za kwanza kabisa ninapoanza. Hata ukiangalia kwenye page yangu, ukiangalia picha ya kwanza kabisa ya Chris Brown utaona hata ile shading sio nzuri.
Ah.
Lakini kadri unavyozidi ya unakuta anagundua makosa yako hiyo.
Una improve, right. Mm.
Kibiashara in short, kuna watu ambao huwa wanapenda, wananitafuta kama hivyo, mtu anakwambia nichore, mna negotiate bei, namtajia, ingawa wengine ndio hivyo wanaona. Kwa hivyo watu hawajui unatumia muda gani, unatumia nguvu kiasi gani ya.
Eh, nafikiri rahisi tu.
Kwa hiyo hapo ndo mnakuwa sasa mnashindana.
Mm.
Au vitu unavyocholea. Mfano kama hizi sketchbook kama hii, si ndio?
Mm.
Unaona ni hizi karatasi huwa zinakuwa na standard.
Mm.
Kuna aina nyingi, kuna kama hii zinaitwa cartridge.
Mm.
Kuna zingine wanaziita Bristol, aina ya paper. Hizi ndo karatasi za kawaida kama hizi. Lakini kama hii sasa unakuta labda mteja anataka nimchore picha, si ndio? Nakuta namchora kwenye karatasi kama hii. Sasa unakuta kama mimi sketchbook unakuta nimenunua, si ndio? Unaona kama hii peke yake tu ina peji 100 nimenunua 60,000. Umeona?
Yeah, okay.
Yeah. Umeona? Hapo karatasi zipo 100.
Mm.
Au kama uko na hizi peni na zenyewe, hizi peni zipo game hizi. Hizi nilizokuonyesha hizi. Au kuna hizi hapa, hizi zinaitwa Triplus.
Mm. Mm. Oh.
Kuna picha moja nilimchora Alina, nilitumia hizi peni, nilitumia hii hapa na nyingine ya purple.
Mm.
Hizi peni zinakuwa sita tu, lakini ni almost 45,000. Peni sita tu.
Okay.
Na wino wake sio kama kitu mwingi, no, upo kidogo.
Mm.
Sasa unakuta unatumia kitu kama hizi alafu mtu ukimwambia hizi unaweza kumwambia tu okay, mimi nikikuchora labda kwenye A4 kama hii nitakuchaji 30,000.
Mm.
Anaambia wewe mbona hiyo ni hela nyingi ya.
Yeah, naona nyingi.
Lakini ndio hivyo, lakini kuna wengine wana nani?
Okay.
Most of them wanaelewa, wana nani. Ila wengi wakiwa wanafunzi ndio wanakuwa kwa hivyo wanafunzi yeye ukimwambia hivyo labda umwambie tu nikuchore.
Wanasumbua.
Sasa unakuta ukimwambia A4 na yeye anaona A4 ni ndogo. Ya A3 ukiweka kwenye nani frame inakuwa nzuri.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo anasema mpaka A3 sasa kwenye bei mnakuta mnashindana.
Okay, sawa.
Akikubali.
So hapa kuna Agnes Masogange, kuna Rihanna, Chris Brown, kuna Diamond, kuna Jokate, wako wawili na kidoti chake pale.
Yeah. Yeah.
Kutengeneza picha, kuchora picha kama hii kwa mfano, inakuchukua muda gani kumaliza?
Picha ikiwa kubwa kama hivi mara nyingi inachukua muda mrefu. Na picha yani hizi zinazochora mimi muda mwingi kwa to be honest nautumia sana kwenye nywele. Yaani ninapochora nywele huwa napenda kuweka reality sana kwenye nywele.
Ah, okay, yeah.
Yeah. Mfano let's say ukinipa mtu ana kipara kabisa.
Mm. Mm. Ni rahisi.
Yeah, huyo yani kozi after yani nikimsketch yani most of the time nitaitumia tu kwenye kushade.
Eh,
Alafu ikiwa labda let's say kama A4 kama hii hapa, naweza nikatumia maybe 2 hours, masaa mawili au ya mawili, sana sana mawili, mawili na nusu, yeah.
okay. Mm.
Ila mfano ukanipa tena picha kama hii, alafu akawa ana nywele nyingi.
Mm.
Kuna picha nilichora ya huyu dada anaitwa Kiesa.
Mm.
I don't know kama ipo hapa, ila ina nywele nyingi yani yani nywele zinapoongezeka kuwa nyingi inakuwa inanikosa.
Okay.
Mfano kama hizi picha hapa ukiangalia hizi hapa mbili, huyu Mayweather na huyu Pacquiao haya.
Oh, Pacquiao. Mm.
Unakuta hii hapa nilimaliza very fast.
Faster. Mm.
Lakini inapokuja kwa huyu kidogo unakuta kwenye nywele sasa ndio inakupa nani.
Okay.
Yeah, unakuta kama hii nitumia almost kama masaa 4 kama sikosei, kama sio matano mpaka nikawa nimemaliza.
Okay.
Inapoongezeka ukubwa kama hii hapa Inazidi kuchukua muda mrefu kidogo.
Mm. Okay.
Umeona? Ikiwa kubwa zaidi kama hii na yenyewe inachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo siwezi ku approximate, lakini ukijumlisha masaa inaweza ikawa kama masaa kama 6 kama sikosei, kwa sababu sikuichora yote siku moja.
Oh.
Nilikuwa nakuta labda nimechora kidogo macho, unakuta umechoka unaacha hivyo hivyo, kesho yake unaendelea tena mpaka unakuta inakuwa complete.
Mm.
Ya Magufuli, ya Magufuli ndogo.
Unasema? Ah, ile ya Magufuli. Yeah, no, iko wapi?
Oh, ya Magufuli. Ya, mfano kama hivi sio, yani nilidemonstrate kwa muda mfupi.
Yeah. Mm.
Sikuchukua yani muda mrefu sana. Tunaona hata nywele sio nyingi sana nini.
Okay.
Yeah, ila most of the time unakuta nilipoteza
Mm.
kwenye kushade nini basi. Na macho huwa na yenyewe anatumia. Yaani vitu vinavyotumia muda mrefu sana ni macho na nywele kwangu mimi, kwa sababu picha ni picha sana sana nikipatia macho, unajua macho, yani mtu unapoangalia picha yote iliyochorwa, yale macho yanaleta reality yani ya yule mtu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiyapatia sana macho, ukiweka detail nyingi kwenye macho, hata kama sijaweka shades nyingi, mtu inakuwa yani unaona wow, kama this ina look very real.
Yeah, kweli. Mm. Okay. Yeah.
Tofauti na nikikosea labda macho ukakuta, unaona utaona most of the picture unakuta kwenye macho nimeweka detail nyingi kidogo, yeah.
Kwa sababu Rihanna ndio yalivyo yani. So, ni kitu ambacho ningependa kujua kwamba unawezaje, kwa sababu nikimwangalia mtu kama Jokate ndivyo alivyo, nikiangalia Rihanna, Agnes Masogange, Chris Brown, Diamond, ndivyo walivyo. Unawezaje kuwachora wakafanana vile vile kutoka kwenye picha halisi?
Ah, okay. Sasa hapa ina depend.
Mm.
Mfano kama nachora picha kubwa kama hii hapa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mimi huwa natumia nani, kuna vifaa navitumiaga kama kuna hii thing hii hapa, ingawa kuna kubwa yake na ipo hapo nje, umeona?
Mm.
Sasa kama labda mtu hii ni nani? Hii hapa canvas tulikuwa tunaitumia kwenye engineering drawing.
Oh.
Yeah, nimekwambia nasoma mechanical.
Okay.
Lakini nilikuwa naitumia vile vile na huko. Sasa kama nachora labda picha kubwa kama hii, kuna wengine huwa wanatumia hiyo, wanachora grid sijui nini, lakini mimi ninavyofanya kama hii picha labda ile ipo kwenye laptop, naweza nikaa nime display hapo kwenye laptop. Assume hii ndio picha ipo kwenye laptop, alafu nataka sasa nichore ile kwenye karatasi ilipo kama hapa hivi, si ndio?
Yeah. Mm. Mm. Uchore sasa. Eh.
Kwa hiyo unachokifanya unaweza nika frame tu labda nikasema ngoja nichukue penseli.
Mm. Mm.
Mfano labda anyway, hata ni sketch tu na pen, si ndio? Mfano labda nataka nimchore hii hapa, ni copy hapa, si ndio?
Okay. Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo naweza kuna vingine ukuta vinani fast, labda naweza nika assume labda nikisema labda miwani itaanzia hapa, ndio itakuja itaishia hapa hivi, si ndio?
Mm. Mm.
Hapo ume outline hivi na penseli basi. Ukisha outline vitu sasa kama hivi, unachokifanya sasa nakuwa natumia hii kitu kuna ni kupima ili kupata accuracy, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo nakuwa na scroll hivi kama unasema okay, labda hii miwani imeanzia, kama miwani imeanzia hapa, si ndio?
Ah.
Utaona huko mwisho kuna kapenseli huko, si ndio?
Mm. Eh. Eh.
Naweza nikasema okay, kama hii point labda nimeiweka hivi, si ndio? Nimescroll kutoka hapa mpaka hapa hivi, hivi, si ndio?
Mm. Mm.
Nikiweka hivi najua miwani iko. Kwa hiyo nikija hapa, kama tip hii hapa niliiweka hapa, si ndio?
Mm.
Ina maana nikija kufanya tu hivi tip, nakuwa nimesha indicate. Sasa unakuta kinachofuata hapa ni a line. Hii line tu inakuwa ni wewe mwenye mkono wako unapokuwa stable.
Oh. Chriss anasema hajaridhika na uwezo aliofikia sasa. Anasema ana mpango wa kujifunza zaidi ili aweze kuchora picha zenye muonekano halisi wa rangi zake, kitu ambacho anakiri kuwa bado hajakimudu vizuri.
Hata kwenye colors I'm not good sana.
Oh, okay.
Yaani nataka nikisha practice nikijua kabisa kutumia colors vizuri, nikiwa expert wa colors taanza sasa.
Oh, yeah. Mm. Oh, yeah. Mm.
Because my plan ni yani niwe nachora things ambazo nilikuwa napanga kufungua website. Niwe nafungua website ambayo naweza nikawa hizi print naziuza hata online.
Mm.
Kwa kuna watu wengine wapo kama hii picha niliyokuonyesha nikakwambia wewe ni mteja wangu alikuwa Canada, nilimtumia lakini aliprint.
Mm.
Si ndio?
Okay.
Kuna wengine wanataka kabisa ni ship yani apate a real picture, umeona?
Yeah. Mm. Oh, yeah. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na mpango wa kufungua hiyo nani website alafu niwe hivi kama nikichora then na frame kabisa na display kama mtu atataka, ile mtu anampenda Diamond, nimemchora anaweza akataka awe na picha yake, au yeye mwenyewe anaweza akaweka order nikamchora nikamtuma, yeah.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Okay.
Lakini hiyo ni plan after nikiwa expert wa hizi nani colors, yeah.
Okay. Okay. Rangi. Okay.
Na most of the time ninapojifunza hizi colors ni kwenye through internet. Yaani vitu vingi nasoma kwenye net.
Oh, tutorials nini?
Yeah, unaangalia wanavyochora wengine, wanavyofanya nini.
Oh, okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hizi kama hizi ukiziangalia hizi rangi zina nani, zina numbers.
Mm.
Umeona kwa amekwambia peak.
Okay. Eh.
Sasa hii PC sijui, I don't know kirefu chake ni nini, lakini unakuta kuna 947 kwa ngapi ngapi.
Okay.
Kwa unakuta labda umeangalia labda picha Labda wanakwambia labda dark skin unavyochora, unakuta amekwambia labda unatumia sijui piki ngapi, piki ngapi ngapi.
Mm. Mm. Ah, eh.
Kwa hiyo ya nikifanya practice za kutosha, I think baada ya mwezi mmoja hivi naweza nikawa expert ya.
Mm. Ukaanza kutupa color, sio?
Kwa hiyo sitaki kuanza kuposti nani, yani tutorial unazozifanya mimi kule.
Mm. Okay.
Unajua unapoposti kitu ni yani ni vyema zaidi ukaposti kitu kizuri. Ndio maana hivi ninavyo practice post kwanza, nataka nikishakuwa best ndo nianze kuposti.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Yeah.